Ndugu waandishi wa habari, hali ya usalama katika mkoa wa Ruvuma ni shwari. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunaendelea vyema na majukumu yetu ya kulinda usalama wa raia na mali zao kwa kuhakikisha tunasimamia sheria za nchi kwa kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaokwenda kinyume na sheria hizo. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunapenda kuwashukuru wananchi na raia wema kwa kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuhakikisha hali ya mkoa wetu inaendelea kuwa shwari kwa kutupa taarifa muhimu ambazo kwa kiasi kikubwa zimetuwezesha kudhibiti matukio ya kihalifu na kuwakamata wahalifu sambamba na kuwachukulia hatua sahihi za kisheria. Tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano huo kwa jukumu la kila mwananchi na raia mwema wa nchi hii. Kutokana na ushirikiano huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tuliweza kuwakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali na kuwachukulia hatua stahiki kwa kuwapeleka mahakamani. Yafuatayo ni baadhi ya matokeo ya matukio hayo ambayo tuliyakamata na kuyapeleleza na kuyafikisha mahakamani. Moja, mnamo tarehe 20 mwezi wa 4, mahakama ya wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma ilimhukumu Galus Pokela miaka 60, kabila Matengo, Mkristo mkazi wa kijiji cha Luwaita, kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kulawiti kinyume na vifungu vilivyo katika kanuni ya adhabu ya sheria ya jinai ya kesi ya jinai ilikuwa namba 77 ya mwaka 2021. Mafanikio mengine ilikuwa kwenye kesi ya mnamo tarehe 14 mwezi wa 4, mahakama ya wilaya ya Mbinga hiyo hiyo mkoa wa Ruvuma ilimhukumu Frank Edgar Tilia miaka 25, kabila Matengo, Mkristo mkazi wa kijiji cha Mbuji, kwenda jela miaka 3 kwa kulipa faini ya 292,000 kwa makosa matano ambayo ni kinyume cha sheria za usalama barabarani. Na mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 tena mahakama ya mwanzo wilaya ya Namtumbo ilimhukumu mtuhumiwa Mohamed Kinjunga, Muislamu Ndedeule, mkazi wa Namtumbo mjini, alitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 jela baada ya kushtakiwa kwa kosa la wizi kinyume na kifungu 258 1 na 265 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanywa marejeo 2019. Natoa rai kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na matendo ambayo ni kinyume cha sheria za nchi. Jeshi la Polisi hatakuwa na huruma kwa yeyote atakayebainika kutenda au kushiriki uhalifu. Aidha, na washauri madereva wote kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepuka kusababisha ajali zinazoweza kusababisha uharibifu wa mali, majeraha na vifo kwao na watumiaji wengine wa barabara. Madereva wote ni lazima wawe na leseni za udereva na kuendesha vyombo vya moto kwa mujibu wa leseni zao za udereva ili kuepuka kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Napenda kuendelea kusema kwamba Jeshi la Polisi linaendelea na ufuatiliaji wa matukio mbalimbali ya kihalifu kadri tunapopata taarifa kutoka kwa raia wema na nyingine tunazozipata kutokana na vyanzo mbalimbali. Kama ambavyo nimesikia tumetoa baadhi ya takwimu za kuonyesha matukio yaliyotokea na hatua kali zilizochukuliwa kwa mujibu wa sheria, tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa shwari. Asanteni sana.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.